Nyayo za Paka Season 2 sehemu ya 4. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe na hii ni Simulizi Club, sehemu pekee na chimbo pekee ambalo unaweza kupata simulizi nzuri za kipelelezi, mapenzi, ujasusi na kila aina ya simulizi. Hapa ndipo nyumbani kwake. Tunapatikana Instagram kama Simulizi Club pamoja na Facebook kama Simulizi Club, lakini pia kwa YouTube tunapatikana kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare utembeleapo akaunti yetu ya YouTube. Simulizi hii imewekwa sauti na Fadhil Kirundwa. Kamanda Mata alikuwa kachanganyikiwa akili kwa namna moja au nyingine. Alikuwa akiona kama ndoto inayotokea mbele yake. Hakuamini kama amewahiwa namna hiyo kwa kasi ya ajabu. Alijiuliza kila wakati ni nani mwenye uwezo wa kuwanasa namna hiyo. Hakupata jibu. Zaidi ya hapo, aligundua kuwa kwa vyovyote ni watu hatari wanaojua nini wanafanya na kwa wakati gani pia. Walielewa watu hao wamepewa kazi maalumu ya kufanya kinachotakiwa kufanya. Lakini pia walijua watu hao wana muda maalum wa kufanya kazi, hivyo ilimpasa kuwasaidia wenzake. Alitakiwa ajipe muda ambao ni maalum pia kwa kufanya kazi yake, na muda huo uwe mdogo kuliko adui zake pia, na asicheze mbali na adui. Alitikisa kichwa kana kwamba kuna mdudu akimtembelea kwenye ubongo wake. Akitazama saa yake, saa zinayoyoma kweli kweli. Ilikuwa inakaribia saa 8 usiku ila alipokuwa akifungua geti la nyumbani kwake, akaingia na kulifunga nyuma, kisha akasimama kidogo kuangalia nini kinaendelea kuna kule. Kwa macho yake makali aliweza kuona ua moja kubwa likitikisika kidogo. Akaelewa wazi kwa mtikisiko huo lazima kuna kitu na si wa upepo, kwani hali ya hewa ilikuwa imetulia sana na haikuwa na upepo. Damu ikatembea haraka mwilini, hakufanya lolote. Akauendea mlango wa nyumba yake kubwa na kufungua. Alipofika tu alikuta karatasi iliyoning'inizwa mlangoni. Kisu chembamba chenye makali kilitumika kushikilia hiyo karatasi pale mlangoni. Mwisho wa zama zenu umekwisha, mtaongea na ngurumo. Ulikuwa ujumbe uliosomeka katika karatasi hiyo pale juu. Akakamata kile kisu na kukichoma kwa nguvu, akakibusu, akaitoa ile karatasi na kushika mkononi, kisha akaingia ndani na kuacha mlango wa nyumba yake bila kufunga makusudi tu. Moja kwa moja akakiendea chumba chake na kufungua kabati kubwa lililokuwa mbele yake. Akavuta fulana yake nyeusi kabashingo ya mikono mirefu akaivaa ikitanguliwa na vesti nyeusi pia. Kizibao cheusi chenye mifuko mingi ya kuwekea zana mbalimbali akakifuata juu yake, na zana zile zikapachikwa. Bastola 4 zilizosheheni risasi zikakaa mahala pake, visu vidogo vidogo vikawekwa mahala pake, paketi ya risasi zikawekwa mahala pake, shotgun 2 zikabanwa mahala pake, nazo zikiwa zimetimia. Akakusanya vikorokoro vya kutosha kwa pambano hilo ambalo hakujua ni nani haswa ambaye anakwenda kupambana naye. Akiwa kasimama kwenye kioo akijiweka sawa, akahisi vinyeleo vyake vikimsimama. Mwili ukasisimka, akajua kuna jambo, akalisubiri huku akijifanya ajui lolote. Pale kwenye kioo alimwona mtu akiingia kwa minyato kumfuata. Kamanda alitamani kucheka kwa sababu hata kama alikuwa kinyata, wakati yeye alikuwa akimuona kwenye kioo ni kazi bure. Akamsubiri amkaribie ili ajue nini cha kumfanya. Yule mtu akajiandaa kwa waya aliokuwa ameufunga katika mkono wake, kutoka mkono huu mpaka mkono mwingine. Anataka kunikaba, kamanda akawaza. Kisha kwa kasi ya ajabu akageuka na guu lake lenye nguvu likatoa kichwani mwa yule mtu. Akajibwaga na kumbamiza kwenye mwamba wa kitanda. Yowe la maumivu likamtoka. Kabla hajafanya lolote, akamnyanyua na kumpa kichapo kikali. Alipohakikisha kuwa hali yake aliyokuwa nayo hawezi kufanya lolote, alimkalisha chini na kumwegemeza ukutani, akamtikisa na kumtazama usoni. Nani bosi wako? Simjui, akajibu kwa tabu. Unaniletea utani sio? Kweli simjui. Mimi natumwa tu na kulipwa ujira mkubwa wa kunitosha kwa hali ya nchi yetu. Nakubali kufanya kazi yote kwa malipo yote. Nafikiri hunijui sawa sawa, utanijua, kamanda akamwambia, kisha akamkamata korodani zake na kuziminya kwa nguvu. Niachie, nitasema, akalia kwa uchungu. Sema, nani bosi wako? Nani alikutuma kuja hapa? Kamanda akauliza sasa kwa ukali zaidi. Kweli kaka, simjui, akajibu huku akijigeuza geuza. Kabla kamanda hajauliza lingine, alishuhudia povu jeupe likitoka kinywani mwa yule mtu. Limejiua lipumbavu ile. Alianza kumpekua katika moja ya mfuko wa suruali yake, akatoa simu ya mkononi. Zaidi ya hapo hakuona kitu chochote cha maana. Akitazama ile simu, akaenda kwenye maeneo ya kitabu cha majina, akakuta majina matano tu.
La kwanza kabisa likamvutia, lilikuwa limeandikwa jina moja tu, Naima. Kisha akaliangalia la pili na la tatu, akaamua kuanza kampeni ya jina hilo la kwanza. Akaperuzi upande wa ujumbe mfupi, akakutana na ujumbe kutoka kwa Naima uliotumwa ndani ya dakika 10 tu zilizopita, lakini ulionekana kutojibiwa. Akifika nijulishe, nije nimalize kazi. Ujumbe ule ulisema hivyo. Nilifikiri litaniweza, eh? Sasa naanza na Naima. Akawaza na kuamua kujibu ule ujumbe. Kamanda Mata akaujibu ule ujumbe, kisha akaburuza mwili wa marehemu na kumbwaga katika mlango wa nje, na yeye akalitoa pikipiki lake na kuliegesha nje kabisa, akisubiri kuona kinachoendelea. Akiwa nje ya nyumba yake juu ya pikipiki lake kubwa, akisubiri kimya kabisa nje ya nyumba yake, dakika 5 zikopita, mwanga wa taa za gari ukaonekana ukijitokeza kutoka kwenye kona barabara na kuelekea mtaa ilipo nyumba ya Mata. Ilikuwa ni Ford Ranger nyeusi, haikuwa na namba za usajili. Ikasogea polepole na kuegeshwa karibu kabisa na lango la nyumba hiyo. Watu watatu wakashuka. Mmoja kati yao alikuwa mwanamke, alionekana ndiye akiongoza wengine, aliwapanga. Mmoja alimwamuru abaki langoni, mwingine alionekana pande la jitu, waliingia ndani. Naima na lile jitu moja kwa moja waliingia getini na kutembea kwa minyato, huku silaha zikiwa mikononi mwao, wakiwa wanajigawa kiufundi zaidi kuelekea mlango. Walishangazwa na ukimya uliotawala, lakini hawakujali. Lilikuwa ni lile pande la mtu lililotangulia kuendea mlango. Kabla hajafika likajikwaa kwenye kitu kama gogo. Ah! Likajivuta na kujibwaga mbele. Lilipogeuka nyuma akaona mwili wa binadamu. Ah! Amemuua, akasema kwa sauti. Nani amemuua? Naima akauliza, kisha akashusha silaha yake na kusogea pale ulipo ule mwili. Akageuza na kuchomoa kijikaratasi kilichopachikwa kinywani kwa marehemu. Naanza na wewe. Naima akageuka huku na kule asione mtu. Anaanza na mimi? Hata kama Naima alikuwa ni mjuaji mzuri wa kuua kitaalamu, lakini alijikuta akishikwa na ubaridi ghafla. Wakaingia ndani, wakatafuta huku na kule, hakuna mtu zaidi ya redio kubwa iliyokuwa ikipiga muziki laini wa Killing Me Softly. Akasonya na kutoka nje. Wakabeba mwili wa mwenzao na kutoka nao, wakaubwaga kabisa katika pikapu yao na kufungia. Kisha nao wakaingia garini na kuondoka. Kamanda akawasha pikipiki lake bila kuwasha taa, akaingia barabarani na kufuata taratibu. Wakaikamata barabara ya Kinondoni na kuvuka daraja la Salenda, kisha wakaelekea mjini moja kwa moja mpaka Mbowe Club. Wakaegesha gari yao na kuteremka, kisha wakapotelea ndani. Kamanda akaingia baada yao na kuhakikisha hawapotezi katika himaya ya macho yake. Akaketi katika moja ya viti vya kaunta na kuagiza glasi moja ya whisky, akachanganya na Sprite baridi, kisha akawa anakunywa taratibu. Wale jamaa wakaketi mahala fulani wakijadiliana jambo, lakini wakionekana kuwa na wasiwasi. Kila mara Naima alionekana kuisoma ile karatasi na kuiweka tena mfukoni. Mara lile jitu la miraba minane likainuka na kutoka pale alipokuwepo likamwacha Naima na mwingine mmoja. Kamanda alipogeuka hakuliona lile jitu limeingilia kona gani. Akili yake ikazunguka mara mbili. Akateremka katika kiti chake na kujichanganya katikati ya watu waliokuwa wakiburudika. Dakika kadhaa mbele aliona lile jitu likiwa pale kaunta likiangaza angaza macho, likabeba kinywaji na kuelekea kule alikokaa tangu mwanzoni. Yote hayo kamanda alikuwa akiyatazama kutoka katika kundi la watu wale. Alipoona kuwa hakuna aliye na yeye, akarudi tena kaunta na kuagiza kinywaji, lakini hakuweza kumaliza baada ya kumwona Naima akinyanyuka kitini kuelekea nje. Kamanda naye akatoka na kumfuata mwanadada huyo. Naima alisimama kati ya magari na kuweka simu yake sikioni, kisha akaendelea kuongea na aliyekuwa upande wa pili. Naima akiwa anaendelea kuongea na simu, alihisi ubaridi ukimgusa maeneo ya shingoni, akashtuka, akataka kugeuka. Tulia, sauti nzito ya Kamanda Amata ikapenya sikioni mwake. Naima akatulia kama alivyoamriwa. Nilikwambia nitaanza na wewe, na ndio ninaanza sasa na wewe, akaongeza. Wewe ni nani? Naima akauliza kwa sauti yake nyororo inayoweza kumnyong'onyesha mwanaume yote aliyerijali. Mimi ni yule mnayemtafuta, Kamanda Amata, na nataka uniambie watu wangu wako wapi? Kamanda aliongeza swali kisha akatulia. Naima naye alitulia bila kujibu, akitafakari la kufanya. Baada ya sekunde kadhaa, uamuzi aliofanya hakuwa mzuri hata kidogo. Aligeuka na pigo kali kwa Kamanda Amata. Kamanda alikwepa kiufundi huku bastola yake ikimtoka mkononi. Naima aliruka sarakasi kwa minajili ya kuwahi ile bastola, lakini kabla hajafika alijikuta akipokea teke la nguvu mbavuni na kutupa upande wa pili. Akajiinua haraka na kusimama wima kumkabili Amata.
Amata alijiweka sawa mwili wake na kumwendea kama mbogo. Naima alijiweka sawa kuvamiana na Amata. Kamanda alifikiri mwanamke huyo anapigika kirahisi, alikosea. Mapigo matatu ya haraka yalimuingia kamanda, akajikuta anapoteza network. Akajaribu kujitutumua, lakini alijikuta amedhibitiwa kwa mikono imara ya mwanamama huyo. Naima alijirusha hewani kama jani la mkorosho na kuachia double kick za maana zikatua sawia kifuani mwake na kumpeleka chini. Kisha Naima akatua chini kwa miguu miwili akamtazama kamanda Amata akigaragara chini. Niliambiwa Amata ni mwanaume wa chuma, kaa mbali naye. Chuma kiko wapi? Na sasa nakuwa kwa mikono yangu, kwani nimeahidiwa pesa nyingi sana kama roho yako nikipeleka kwa bosi wangu. Naima aliongea kwa kujiamini huku akiweka sawa mikono yake tayari kumshushia pigo la mwisho kijana huyo. Alipomjia kumvamia, alimshuhudia kamanda akijirusha kutoka chini kwa mtindo wa ajabu na guu lake la kulia likatua chini ya kidevu cha Naima. Akanyanyuliwa na kubwaga upande wa pili, meno yake kadhaa yakamtoka. Mpo chini ya ulinzi, sauti kali ilisikika upande mwingine. Kamanda alipotupa jicho akaona polisi eneo hilo, akaruka sarakasi na kutoka upande wa pili wa gari, akajibana sehemu ambayo kutokana na nguo zake hakuweza kuonekana. Akatazama linaloendelea. Amata alishuhudia wale polisi wawili wakicheza kichapo cha maana kutoka kwa Naima, wakishindwa kujitetea hata kwa ngumi moja, kwani kipigo kilikuwa cha sekunde kadhaa. Huyu mwanamke ni balaa, akajisemea. Upo muda wake, nitamtia mkononi tu. Kerege saa 8 usiku. Kikao cha dharura kiliitishwa ndani ya kasri la Pancho Panchilio. Watu watatu waliingia ndani ya jumba hilo kupitia milango tofauti kiasi kwamba hata walinzi hawakuweza kuwaona wageni hao. Walijikuta ndani wakiwa na keti katika mtindo wa duara na yule kinara wake wa mbele pasi na kuonekana. Wote waliketi kimya kabisa wakisubiri mkuu aongee. Alijikohoza kidogo kutengeneza koo lake kisha akafungua kikao hicho kisicho rasmi. Wajumbe, mtashangaa nimewaita ghafla usiku huu, lakini lengo ni kuwapa taarifa ya kile kinachoendelea mpaka sasa. Pancho alianza. Ndiyo, tunakusikiliza. Vikundi vyetu vimefanya kazi kubwa na vimefanikiwa kuwakamata watu watatu, yani namba 1, namba 3 na namba 4. Na hali zao ni kifo muda wote. Ndiyo, hata mimi nilikwisha sema kuwa hawa wakikamatwa ni kuwa watu na maiti zao tunateketeza kwa moto ili kupoteza ushahidi. Mjumbe mwingine akaongezea. Lakini sasa kuna kikwazo kimoja. Pancho akatulia hapo. Kikwazo gani tena? Akauliza mjumbe. Namba moja wao ndiyo analeta shida, na kati ya watu wetu tuliowapa kazi, kumbukeni ni vikosi vitatu mashuhuri. Watu wanne wameshapoteza maisha kwa mkono wake. Akawapa ujumbe ulioshtua kidogo. Unasema? Mjumbe mmoja akaonekana kuanza kuchanganyikiwa. Kiongozi akaendelea. Habari ndiyo hiyo sasa. Hivi sasa vijana wapo mitaani wanamsaka mshenzi huyo. Mshenzi mmoja kati yao tumemuua, hivyo katika machaka Gongo la Mboto ambako huko tumemkosa kosa Amata, japokuwa vijana wetu walishambulia vikali gari lake, lakini alitoweka. Huyo si binadamu, ni shetani. Kwanza mimi siku zote sijawahi kumuona, japo nimefanya juu chini nimuone, japo kwa sekunde moja tu. Namsoma tu vitabuni. Mjumbe ambaye ni mzee kuliko wote aliongea na wote wakacheka. Sasa tunafanyaje? Vikosi vyetu vipo kazini, bado vinasakana na huyo Amata. Hao tulionao nafikiri ni kuwamalizia tu, kuwaweka hapa ni hatari, kwani wakipata nguvu madhara yake ni makubwa. Pancho alishusha pumzi. Ila hapa kuna habari njema. Aliposema hayo wote akakaa sawa. Tumepata kompyuta ya mama, ile ambayo anatumia bosi wao yule bibi, akawaambia. Ewa, hilo nalo neno ase. Sasa ina neno fungushi ndio tatizo, yani password, maana humo ndimo kuna siri zote za hawa jamaa. Nilikuwa nawasubiri kwa pamoja tuamue la kufanya. Ni kutumia nguvu tu kupata hiyo password. Wenyewe wanaijua. Sasa wape kazi vijana watumie nguvu ili kupata na tujue kilichomo, hawezi kutupanda kichwani. Mjumbe mzee akatoa wazo. Taarifa kupatikana kwa mwili wa Skoba zilimfikia kamanda Amata. Nguvu zilimuishia kabisa, hakuwa hata na la kufanya. Alitazama saa yake mkononi, ilikuwa saa 8 na uchafu wake, muda unayoma. Hakujali, aliwasha pikipiki lake na kuelekea hospitali ya jeshi Ukonga, ambako aliambiwa mwili huo umehifadhiwa kwenye chumba maalum. Hakuamini, Alipomkuta Skoba kalala kimya, huku madaktari wakijaribu kupigania uhai wake wa mwisho. Kamanda Amata alisimama mlangoni kisha karudi nje. Alijinamia huku machozi yakimtoka. Akachomoa mfukoni simu yake na kuweka sikioni, akamsubiri mtu upande wa pili apokee. Ndio Konokono, vipi? Sauti ile ikauliza. Konokono anahitaji miguu ya kutembea, kamanda akaeleza kwa lugha walioelewana wenyewe. Mwambie aje kuchukua, akajibiwa na simu ikakatika. Kamanda akapiga namba nyingine na kusikiliza. Hello? Sauti kaita. TSA namba 1 anaongea, akajibu lile itikio. Unasema nani anaongea? Kigugumizi kilimshika mtu upande wa pili. TSA namba 1 ninaongea. Mkuu, naomba tuonane ofisini kwako usiku huu haraka sana, kamanda akatoa amri. Kuna nini namba 1? Akauliza bwana mkuu wa usalama wa taifa Bwana Hosea. Wewe naomba tukutane, tutajua hapo hapo. Okay, copy and paste, Hosea akajibu, kisha akakiacha kitanda chake na kumbusu mkewe Tekla aliyekuwa kazama usingizini na kulala fofofo. Ofisi ya usalama wa taifa, saa 8:40 usiku. Mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa Bwana Hosea aliwasili katika jengo hili na kupokelewa na walinzi. Kila mmoja alishangaa kumwona mkuu huyo usiku mnene kama huo. Kuja kwake kulikuwa sio tatizo. Tatizo ni kuja ghafla bila taarifa. Hakuongea na mtu, alipita moja kwa moja katika sebule kubwa ya kupokelea wageni. Mkuu, mbona hivyo vipi? Vipi? Avanti alimtupia swali walipokutana koridoni. Salama tu. Upo na nani ofisini? Akamuuliza. Nipo na Muba. Okay, kuna lolote la ajabu mlioliona au kuna taarifa mliyopata? Ni ajali ilitokea Salanda, lakini tumeshafanyia kazi na mauaji ya mheshimiwa mbunge wa Miroroso. Avanti akamweleza. Okay, nitaona baadaye kama atahitaji, akamwambia huku akiendelea na kazi yake. Dakika moja tu baada ya yeye kuingia katika jengo hilo, pikipiki kubwa la Kamanda Amata lilifika. Jitambulishe, ilikuwa sauti ya mlinzi. Kamanda Amata akataja namba yake ya siri inamtambulisha kikazi badala ya kitambulisho. Ukimya ukachukua nafasi, kisha geti likafunguliwa, naye akaingia, akaegesha pikipiki yake na kuendea mlango mkubwa moja kwa moja ofisini kwa Hosea. Akamkuta mkuu huyo akiwa ametulia kitini na bastola yake kaiweka uchi mezani. Karibu namba 1, akamkaribisha kwa hofu sana. Asante mkuu, samahani kwa kukusumbua, maana inabidi umwache shemeji. Usijali, ndo kazi yetu, hata yeye anajua. Niambie namba 1, vipi usiku huu? Maana hujawahi kufika ofisini kwangu zaidi ya mwaka mmoja sasa. Mkuu, hali ni mbaya, ni kitisho. Kamanda akaanza namna hiyo. Unasema? Nasema idara ina hali mbaya, akakazia. Kamanda Amata, TSA1, tatizo nini? Mkuu, Madam S hajulikani alipo, Chiba, Dr. Jasmine wote hajulikani walipo. Jina yuko mahututi kwa Dr. Kadroy na Skoba naye habari yake linaweza kutokea lolote muda huu. Kamanda akaeleza na kuangusha chozi. Kamanda Amata. Hosea akanyanyuka kitini na kuliendea dirisha kubwa la ofisi yake. Alionekana wazi kuchanganyikiwa na taarifa hizo, akajishika kiuno, akatikisa kichwa, akajipigapiga kichwani mara kadhaa kana kwamba alikuwa analazimisha mafaili fulani kuweza kusoma. Eti unasemaje? Ina maana wametekwa au wameuawa? Akauliza tena kama hakusikia aliloambiwa. Siwezi kujua kama wametekwa au wameuawa, ila wametoweka, na hapa unaponiona ninatafutwa kwa ubani na uvumba, kamanda akaeleza. Tukutane sehemu inayofuata.